Hapa kuchezeana na hatuko hapa kusema ati RC kitu gani? RC anapokea na pesa ambayo sisi tunamlipa. Mimi nalipa tax na wengine wote wanalipa tax. Afuate sheria. Kama anataka kulinda Joho, resign kutoka kwa serikali, aende nyumbani kwa Joho, akalinde Joho. Asituletee letee hapa sisi.
Cha muhimu pia, the junior police officers are complaining that the senior police officers, they are pushing unlawful orders through them.
Kitu watu wameshinda, asimame na ukweli.
A senior cop is giving unlawful orders and pushing the order through the throats of the junior officers.
Sio kila saa kufrustrate kutoka asubuhi.
Hiyo haiwezi endelea kwa sababu askari yako na ruhusa
Kwani amekwambia Joho kuna monopoly ya kutumia polisi peke yake ni nani?
ya kuondokea unlawful order. Lakini sasa wamesukumiwa mpaka saa hizi askari anasukumiwa kufanya kitu ambayo anajua ni kinyume cha sheria na hawezi kataa. Akikataa anaondolewa huyo, kunaletwa mwenye atakubali.
Anaambiwa anafutwa.
Sasa hatuwezi kubaliana na yale.
Sasa unaona kama
Mpaka siasa inaingizwa katika hierarchy ya polisi, for heavenly sake. We can't go there. Askari yako na bunduki anaambiwa piga risasi. Askari hupiga risasi kulingana na maoni yake vile anaona, si kuambiwa apige risasi kana kwamba ni jeshi ya kwa Somalia. Askari hutuma tear gas kulingana na vile anaona situation iko, si kuambiwa weka tear gas kwa classroom kama hakuna issue, hakuna furugu na askari anaona hakuna furugu, lakini inabidi utupe upige risasi na unajua hii risasi utaenda ku account for na hukutumia akili yako kuipiga.
na kulikuwa na peaceful election inaendelea.
By the end of the day askari wale junior wataumia.
Mheshimiwa, pengine.